Msukumo au mtazamo wa mawazo yako wewe ndio ulileta kanisani. Kuna wengine wana historia, kwaya alianzisha yeye, kwa nini tusiwe na kwaya hapa? Akasimamia mpaka kwaya ikakua. Uliwahi kushiriki? Labda mchungaji, mbona hapa hakuna chama cha vijana? Ukaleta lile wazo na ukaanzisha chama cha vijana na ukakiendeleza mpaka sasa ni chama kikubwa kinafanya vizuri. Uliwahi kuanzisha wazo la chama cha akina mama kanisani? Kila mmoja ataeleza cha kwake. Ulishawahi kufanya nini kanisani? Ulishawahi kufanya nini? Chama cha wanaume kanisani. Bwana sifiwe. Nazungumzia mambo kama hayo. Kama kiongozi ambaye sasa unaendelea kukua, ambaye una chembe chembe za kushiriki maono matakatifu ya Mungu, lazima uwe umewahi kufanya kitu kanisani. Umewahi kufanya kitu. Pastor Diana alituchochea sana. Lazima uwe umewahi kubuni, umethubutu kufikiri. Wanazungumza kwa mfano, unaingia kanisani, unaona viti havijakaa vizuri, na wewe ni kiongozi, unafika tu unakaa. Unaingia kanisani, unaona viti ni vichafu, umeshagundua huo ni udhaifu ulioko kanisani. Tafuta kitambaa, safisha, wakukute unasafisha. Umekuta kanisa lijafagiliwa, simamia hilo jambo kabla ya ibada ijaja, aibu haijatokea kwenye ufalme wa Mungu. Kuna vitu vingi sana ambavyo kiongozi tulifundishwa jana Pastor Diana kwamba lazima unaweza kupata nafasi kutokana na jambo ulilolifanya kwa ubunifu wako au kuleta suluhisho ambalo lilikuwa halijapatiwa majibu. Wewe ukaja na majibu na watu wakaona, ala, kumbe tuna kiongozi hapa tulikuwa tumfahamu. Naona hii kitu ilikuwa ipo mpaka imetokea. Bwana asifiwe sana. Sio vizuri, sio vibaya nikimtaja mtu fulani. Pastor Benson alituanzishia hapa, alikuja hapa akasema, mimi kwangu kwa kweli sijajenga, niko wazi wazi, lakini hapa sijui kama mnakumbuka. Mimi nachangia hapa, sijachangia 5,000, sijui 10,000, sema mnunue turubai, ilikuwa ukuta hujaenda kule, anasema hapo pazibwe. Kwake alikuwa hajajenga kabisa, yani alikuja hapa akaona hapa ndio makao makuu, lakini ukuta bado haujafika kule juu, na hapa ni madhabahuni, lazima kwanza hata tuweke tu turubai kwanza tuzibe. Alituchochea sana mpaka sasa wamama wakainuka wakasema, sasa tunatoa hiyo turubai tunaweka vitambaa. Alianzisha, kuna kitu alibuni, alikaa huko anaangalia huko. Lazima wewe umefanya kitu fulani. Yaani kama wewe ni kiongozi ambaye unatarajia kuyafikia maono makuu ya Mungu, uwe umewahi kufanya kitu.
Amen.
Sio lazima uanzishe dhehebu, unaweza kufanya kitu ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Viti vimepungua. Mimi namshukuru sana Pastor Mbogo hapa. Kijana alipambana akaniletea wazo, niko ofisini pale nina huduma, akaniambia, baba, viti havitutoshi. Unaonaje tukianzisha wazo la kuongeza viti kanisani? Nikamwambia tuna mpango, lakini sasa unajua mambo yaliyopo, michango na nini, ndo tumebanana kipindi hicho, tunakimbizana na mambo ya michango ya usajili, kufunga mkanda huu na nini. Akasema sawa, mimi najua michango ni mikubwa, lakini mimi na wazo. Akasema wazo gani? Nataka Jumapili kila mshirika aje na shilingi ngapi ngapi? 1,000, tuichochee tu iwe tabia. Na kweli nikamwambia hilo wazo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yako, naomba ufanye nini? Ulisimamie, nimelibariki kwa jina la Yesu. Jumapili simama ulitangaze na mimi nitasisitiza. Alikuwa anatuchangisha hapa shilingi 1,000 moja, na kila siku tulikuwa tunapata kiti. Tumekuja wachache, tumekuja wengi, tulikuwa tunanunua kiti, siku zingine inabaki balance ya kuanzia wiki nyingine. Tukaongeza viti 12. Vikatusaidia. Hicho ndicho kitu nasema ulishawahi kushiriki. Lazima wewe umefanya kitu, huwezi kuwa kiongozi tu akusubiri mchungaji akuite kwenye kikao ndiye akupe ajenda mjadili, mkimaliza kikao unaondoka. Lazima kama wewe ni kiongozi mahali fulani, wewe umefanya jambo fulani, unaweka alama yako, watu wanakukumbuka hata kama umetoka. Biblia inasema utakumbuka kwa kile ulichofanya, sio utakachofanya. Lazima wewe umefanya kitu katikati ya jamii pia au jumuiya, watu watakukumbuka. Hata ikitokea nafasi za kupiga kura, nasema huyu jamaa alishawahi kutuletea maji bwana, tumpe hii nafasi, anaweza akatufanyia vizuri zaidi.
Lazima umefanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Si Dorcas alikumbuka kwa kile alichofanya? Petro si aliahirisha kifo chake? Si upako ulirudisha uhai wake? Lazima ufanye kitu. Namaanisha kilicho ndani ya uwezo wako. Usijifananishe wala usijilinganishe na mwingine. Fanya cha kwako. Wewe utakuwa ni kiongozi unaendelea vizuri sana. Sasa utaniandikia peji moja, peji moja. Nataka tu maelezo ya kutosha. Jumamosi nikipokea nafikiri nitakuwa inanisaidia kama mbeba maono kwamba nina watu sahihi. Nataka peji moja kwa kila kiongozi. Peji moja iliyojaa. Ulishawahi fanya nini kanisani? Hata kama sio katika huduma hii ya CPRC, kule ulikowahi. Ulishawahi kufanya nini? Ulichowahi kuanzisha na kikaendelea mpaka leo kimesimama. Nataka kilichosimama, sio kilichokufa. Maana maono ya Mungu huwa hayafi. Yanaweza kucheleweshwa au yakajeruhiwa au ukamjeruhi mbeba maono basi akachelewa kufika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kilichosimama namaanisha maono yanayozaliwa na kukua. Sema amen. Nimesema peji moja. Haya, andika hivi: kuzaliwa kwa maono. Kuzaliwa kwa maono. Kuzaliwa kwa maono. Wapendwa, lugha inayotumika hapa ni lugha chochezi, lugha inayochochea. Tukisema kuanzishwa, hata makanisa yetu mara nyingi huwa hatutumii kuanzisha. Tunaelewana eh? Tunatumia kuzaliwa kwa kanisa jipya la CPRC. Tutatumia hiyo kwa lugha ipi? Kama limezaliwa, kuna mtu aliyefanya nini? Aliyelizaa. Na kama kuna mtu aliyezaa, ni dalili ya wazi kwamba huyo mtu amekomaa, maana huwezi kuzaa bila kufanyaje? Kukomaa. Na kama umekomaa, umezaa, unawajibika kufanya nini? Jamani, kulea. Likifa ni uchungu, ni maombolezo, ni huzuni kwako. Kwa hiyo ndio maana sisi huku hatutumii lugha ya kuanzisha, tunatumia kuzaa. Kwa hiyo ukiwa mchungaji unayeenda kuzaa kanisa la Kristo, sisi tunakutambua wewe ni kiongozi uliyekomaa, umekuwa. Ndio maana sasa unasikia kwenda kuzaa. Na kama umeenda kuzaa, unajua kabisa nitawajibika kufanya nini? Kulea. Tuseme amen kama unanielewa. Yaani wajibu wa kulea ni wako uliyezaa. Ndio maana hata ndoa tunashauriwa kwamba kijana anapoingia kwenye hali ya ndoa au amekuwa, amekomaa, amepevuka kiroho, kiakili na kimwili na kiuchumi. Hatua ngapi? 4. Nazirudia: kiroho, kimwili, kiakili na kiuchumi. Nataka uziandike hivyo, usiniangalie. Hivyo unazihamisha huku. Hata kwenda kuzaa kanisa lazima hizo hatua 4, ikiwezekana 5, huo umezipitia. Huo umekomaa kimwili au umekuwa kiroho. Tunaanza na kiroho, alafu kimwili, alafu kiakili, alafu kiuchumi. Sasa ongeza na ya 5, kijamii. Kijamii tunazungumzia mahusiano na watu wanaokuzunguka. Hatua ngapi? 5. Hatua 5. Tuna wachungaji wengi wanaenda kufungua au kuzaa makanisa yanakufa. Wanazaa watoto wanaokufa kila siku. Kwa sababu hizo hatua 5 hawajazipitia.
Hawajakomaa. Na kama hujazipitia wewe hujajiandaa kuzaa, usizae. Kaa chini ya wazazi. Sijasikia amen kama tunaelewana. Kaa chini ya nini? Ya wazazi, ulelewe kwanza. Hatua tano ni muhimu sana kama unataka kwenda kuzaa kanisa. Kumbuka kanisa ni kiumbe cha kiroho, kinadhaliwa, kiumbe kilicho hai. Halo? Ndio maana wale watu wanakuita nani wewe? Baba. Ndio maana wanakuita nani? Baba. Uliwazaa katika Injili. Jua wewe unaenda kuzaa. Ukiwa jinsi ya kike unaitwa mama. Kwa hiyo lazima ujiandae sawasawa. Unaenda kuzaa, naenda kuwa na watoto. Swala la kwa kufungua au kupanda, sijui nini lugha utakayotumia, sisi tunatumia kuzaa. Unaenda kuwa na watoto, na kama unakuwa na watoto wanahitaji malezi yako. Kama kuna mtu mwingine kaja amekuja kusaidia tu kwa kipindi kifupi, yeye ataondoka. Kumbuka mtoto wako hakuzwi na chakula cha jirani. Ehe, Bwana sifiwe. Tarudia vizuri, mtoto wako hakuzwi na chakula cha nani? Cha jirani. Ni wewe unamwandalia chakula chenye lishe ili akue. Ndio maana nasema kama hujakuwa usiende kuzaa, kaa nyumbani kwenu ulelewe, ukomae, upewe mbinu namna ya kuzaa na namna ya kulea mpaka watoto wakue, wapate kazi, waanze kurudisha fadhila kwako. Haleluya, Bwana asifiwe. Hao ndio watarudisha fadhila kwako kama utawazaa. Maana unapozaa mtoto unajizaa. Kwa hiyo uwe makini, uwe makini katika swala la utumishi. Ni mfumo ule ule wa maisha tunayoyaishi ya kawaida kabisa. Natumia huo mfumo ili niweze kueleweka kwenye somo langu. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo umenielewa, hatua tano ni za muhimu. Uwe umekomaa kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi na kijamii. Mahusiano yako, uwe ni mtu wa mahusiano sasa unapoenda kuzaa kanisa. Umekomaa. Pointi yetu ni kuzaliwa kwa nini? Jamani, tuko pamoja au tunaachana? Kuzaliwa kwa nini? Kwa maono. Sasa andika hapo utangulizi, andika hivi: kwa viongozi wengi maono yao huanza kama wazo. Kwa viongozi wengi maono yao huanza kama wazo, koma, pasipokuwa na maelezo ya kutosha.
Maono yao.
Huanza kama wazo, unaweka koma, pasipokuwa na maelezo ya kutosha wala ya kueleweka kwa wazi. Watumishi wengi ukiwauliza, yani anashindwa kufafanua maono yake yalianzaje. Akwambia yani nilisikia tu ndani kama msukumo. Sikia ili wazo lilikuja tu kama wazo, yani nikasikia nasukumwa kila siku nikilala, hii kitu inanisumbua, hata kama niko kazini hii kitu inanibeba na hiyo. Naanza kama wazo ndani linaanza kumkereketa. Lakini hana ufumbuzi wala ufafanuzi wa kutosha ili wazo tafanyaje, nitaanzaje? Hana mwelekeo kwa lugha nyingine, hawezi kufafanua, anasikia tu msukumo ndani. Sikia tu kusukuma, kuchunga, kufanya kazi ya Mungu, nina mzigo wa kufanya kazi ya Mungu. Yaani ukimwambia na yeye nasikia kumtumikia Mungu na nini, lakini ukimuuliza unaanzaje, unafanyaje, hawezi kukupa maelezo ya kutosha. Wengi wao wameanza kwa staili hiyo.
Haya, andika, kadiri muda unavyopita wazo hilo linageuka kuwa jambo muhimu kwake. Kadiri muda unavyopita, yani muda unavyoendelea, akiwa ameanza kwa wazo hilo, kadiri muda unavyoendelea ndivyo wazo hilo linageuka kuwa jambo muhimu linalovutia, linageuka kuwa jambo muhimu linalovutia, na mara linakuwa shauku ya moyo wake, inakuwa ni kiu yake. Anaona nisipofanya hivi, mbona ni kama maisha yangu sasa yaendi vizuri, lazima nifanye. Kama mtu anatamani kupata maziwa au asali, ndo maisha yaendelee. Kwa hiyo wazo linabadilika ndani, linakuwa jambo muhimu linalovutia, na mara linageuka kuwa shauku, kiu, nia inaongezeka zaidi. Alafu ndio unaweza kuona linaanza kuchukua sura fulani, linaanza kuchukua sura fulani na kuumbika ndani ya fahamu zao na mioyo yao. Linaanza kuchukua sura fulani na kuumbika ndani ya fahamu zao na mioyo yao. Okay. Kwa namna nyingi kuzaliwa kwa maono kunafanana na kuzaliwa kwa mtoto. Kwa namna nyingi sana kuzaliwa kwa maono kunafanana na kuzaliwa kwa mtoto.
Linaanza kuumbika.
Linaanza kuumbika ndani ya fahamu zao na mioyo yao. Alafu ndo tunafuata hicho kipengele ninachotaka kusema kwa huyo aliyekuwa amebaki nyuma. Alafu ndo naandika, kwa namna nyingi kuzaliwa kwa maono kunafanana na kuzaliwa kwa mtoto. Hivyo maono hupitia hatua nyingi, lakini mara nyingi zinakuwa ni hatua zisizopungua tano. Zinapitia hatua nyingi, lakini mara nyingi watafiti wanasema hazizidi, hazipungui tano. Kwa hiyo takribani, kwa utafiti mwingi unaonyesha kwamba maono yanapitia hatua tano kama zile nilizokutajia namba. Tutaziangalia kama muda utaniruhusu. Okay, tuchukua muda kidogo wa maongezi wa maswali. Nataka tuandike hizo hatua tano. Kumbuka kule tumesema kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi na kijamii. Haya mambo ni ya muhimu sana unapoenda kupanda kanisa. Lazima uwe umekaa vizuri kwenye haya maeneo, maeneo muhimu yanayokamilisha maisha ya mtumishi thabiti. Jambo la kwanza unaandika, au hatua ya kwanza, tunataka kupitia hatua tano kwa haraka. Ushirika wa karibu. Naandika tu kwa herufi kubwa, ushirika wa karibu na Mungu. Ushirika wa karibu na Mungu. Naweka mkwaju, naandika Roho Mtakatifu.
Andika kwa njia ile ile chini yake ambayo mume na mke hulazimika kuungana pamoja ili kuzaa mtoto. Kwa njia ile ile ambayo mume na mke hulazimika kuungana pamoja ili kuzaa mtoto. Sasa tumeongea Kiswahili kikubwa. Lazima muwe na muda wa karibu, mume na mke mjuane, na ushirika mzuri, ili muweze kutungisha mimba au kupata hatua za kwanza za kuzaa mtoto. Ndivyo kiongozi analazimika awe na ushirika wa karibu sana na Mungu wake. Unabadilisha tu kule. Nimekwambia mifano ni hai kabisa ambayo inaweza kutusaidia kuelewa hata kama tuko katika hali ya kuanza kuelewa. Chukua tu ule ukaribu wa mume na mke, ndivyo na mtu anatakiwa kuwa na ukaribu huo na Mungu au Mungu Roho Mtakatifu ili aanze kupokea maono. Kumbuka haya ni maono ya Mungu, si ya mwanadamu. Huwezi kupokea maono ya Mungu kama hauna ushirika wa karibu na Mungu. Hata Mungu akikutokea hautamuelewa, hautazungumza naye, haujui mafumbo ya Mungu na kadhalika. Ili kupata maono, nakamilisha tu kipengele, ili kupata maono. Sasa tunaposema kuwa karibu na Mungu, hiyo habari ya muda usiniulize, habari ya muda ni ya Mungu mwenyewe. Kwamba mtu akae karibu na Mungu kwa muda gani ili apate maono, usiniulize, huo ni muda wa Mungu mwenyewe, mimi siujui. Lakini nakupa tu namna ya kuweza kushika maono. Tunachojifunza sasa, ili maono yazaliwe ndani yetu, namna tunaweza kushika maono. Muda ni wa Mungu na wewe sasa, kulingana na ushirika mnavyoshirikiana. Lakini dondoo nyingine hapa inasema kukaa karibu na Mungu au kuona ushirika ni inatengeneza vipengele vingi, lakini hapa nataka uandike tu vichache kama vile kuabudu, yani kuwa na ibada na Mungu.
Hiyo ni namba 2.
Tunaendelea tu hapa. Kuwa karibu na Mungu au kuwa na ushirika na Mungu, unaanza na hatua za kiibada. Lazima uwe mtu wa ibada na Mungu. Inaweza kuwa nyumbani, inaweza kuwa mahali popote kwenye moyo wako. Ibada. Kipengele cha pili, ukimya. Ukimya mbele za Mungu, sio ukimya tu kwa kujichanganya. Unaenda mbele za Mungu na kaa kimya, inakupa kutafakari, alafu inakupa kuonyesha kuhitaji mbele za Mungu. Mungu anaona huyu mtu anataka kusikia sauti yangu. Napanga muda wako kama ni nusu saa, saa moja, unaenda mbele za Mungu, unatubu dhambi zako, ukimaliza unakaa kimya, unaanza kutafakari ukuu wa Mungu na ufalme wa Mungu, kazi ya Mungu, watu wa Mungu wanavyoangamia kule duniani, wanavyoteseka. Utaisikia tu sauti ya Mungu. Mungu atakusemesha tu. Vurugu vurugu, Mungu si Mungu wa machafuko sana, wa vurugu. Okay, lakini kipengele kingine ndio nafikiri kinafanana tu, kuwa na faraga na Mungu au kutafakari ufalme wa Mungu. Unaweza kutafakari kitandani pako, kwenye chumba chako cha maombi, au kanisani kama hapa, kipindi kabla hakijaanza unawahi, unatafakari mbele za Mungu na nini. Yaani wewe utakuwa mtu muhimu sana kwa Mungu. Mungu lazima ashuke aseme na wewe. Kuna njia nyingi. Inasema huleta muunganiko wa nafsi ya mtu na Mungu. Fanya hivyo katika hali ya utakatifu. Tunazungumzia kiongozi ambaye tayari ameshatubu dhambi zake, ameshamwamini Mungu na anaendelea sasa kuikaribia kuingia kwenye utumishi. Wapendwa, hayo ni mambo ambayo yanaweza kusababisha kupandwa kwa mbegu ya maono ndani ya mtumishi. Nataka uandike hivyo.
Hiyo ni mbili.
Sijafika mbili. Usiwe na haraka. Hivi vipengele baadhi na vingine ni kama ni mbegu inayosababisha Mungu apande maono ndani ya nani? Ya mtumishi. Haya mambo tulikuwa tunaongelea tu hatua ya kwanza, kuwa na ushirika wa karibu na nani? Ndio hapo tu bado tupo. Kwa hivi ni fafanuzi tu. Unaweza kuwaje karibu na Mungu? Unaweza kuwa na ushirika karibu na Mungu kivipi? Na mengine mengi. Sasa hapa tunadonoa donoa tu. Lakini kumbuka tunaongea na mtumishi aliyekomaa, hatuongei na mshirika, hatuongei na mpagani. Ni mtumishi kabisa ambaye ameendelea, anakaribia kuingia kwenye utumishi. Lazima maono, namna ambavyo maono yanaweza kuanza. Bwana sifiwe. Haya, malizie dakika 2 alafu niruhusu maswali dakika 10. Ni kule kwenye maswali nimechukua dakika 5. Haya, hatua ya pili, kutunga mimba. Kutunga mimba. Kutunga mimba. Mungu anaweza asikupe maono kila unapokuwa naye, kama vile mimba isivyotungwa kila mwanaume na mwanamke wanapokuja pamoja.
Unaweza.
Asikupe maono kwamba kila unapokuja Mungu anakupa maono, kama vile mimba isivyotungwa kila mwanaume anapokutana na mwanamke. Lakini kwa kuwa na tabia ya kuwa karibu na Mungu na kushirikiana, ipo siku Mungu anaweza kuyafunua maono ndani yako. Anaweza kuyafunua maono au kukupatia maono ndani yako. Hii ni najibu ile niliyosema kwamba usiniulize ni muda gani sasa nikae mbele za Mungu ili Mungu anipe maono. Ndio nasema kwamba si kila mara unapokuja kwamba sasa ukianza tu Mungu anakupa. Habari ya muda ni ya Mungu na mtumishi wake. Ndio natumia mfano kwamba ni kama vile mwanaume na mwanamke, sio kwamba kila unapokutana hivi anapata mimba, kila unapokutana anapata mimba. Siku zingine zile za mwanaume na mwanamke zinawatengenezea mahusiano tu ya karibu, zinaleta raha ya kumkumbuka na kuwa na shauku naye. Lakini katika tabia hiyo kuendelea, iko siku mimba inaweza ikatungwa kwa majira yake. Ndivyo na maono yanaweza kutokea sasa, tukiwa katika hatua hizo za kuendelea kuwa karibu na Mungu, kutafakari, kusikiliza sauti ya Mungu.
Hiyo sentensi imeishia hapo.
Sinarudia tu, nimesema natumia mfano wa mwanaume na mwanamke. Hapa naongea na watu wazima, si ndio jamani? Ndio na tafsiri huku narudisha huku kwamba lazima tuwe na tabia kama ya vile mwanaume na mwanamke. Katika kuendelea katika hiyo tabia, ipo siku majira ya Mungu yanaweza yakafika, ni rahisi sana kupokea nini? Maono. Kama vile ambavyo ni rahisi mwanaume na mwanamke wanaokuja pamoja, ni rahisi siku moja akiwa katika nyakati zake kupokea mimba. Kwa hiyo maono nayo huwa yanaanza hivyo, yanaanza na ushirika wa karibu, alafu ipo siku sasa Mungu aweza kukutokea na kukupatia maono. Lakini akiona haujali kazi yake, uko busy. Wewe unakuja tu hapa, mhubiri bado anahubiri, wewe unaanza kuangalia saa. Yaani hauna muda rasmi, hautulii, hauna utulivu, hauthamini kuwa mbele za uwepo wa Mungu. Una mambo yako tu kichwani. Mungu hawezi kuweka maono kwako, maana anajua hayatakuwa. Kwa sababu hautakuwa makini, hautakuwa na muda wa kuyakumbatia au kuyalea mpaka yafikie hatua ya kuzaliwa. Yana gharama kama vile mama anavyolea mimba. Ndivyo na maono. Nataka uone picha kwamba maono mpaka yafike yadhaliwe yanapitia hatua fulani. Bwana asifiwe sana.